Upande wa kifua kikuu, changamoto walikuwa wakiipata wateja wetu walio wengi ni namna gani akafikia kwenye vituo vya utoaji wa huduma. Lakini kwa kupitia mradi wetu tunatatua hiyo changamoto kwa kuweza kumfikia kule alipo, kutumia wahudumu wetu wa afya ngazi ya jamii.
Lakini watoa huduma hawa ngazi ya jamii walikuwa hawafanyi kazi peke yao, walikuwa wanashirikiana na bodaboda, kwa sababu ziko mbinu ambazo zinatumika ili kumfanya mgonjwa aweze kutoa makohozi na achukuliwe na aweze kusafirishwa. Anayesafirisha ni nani? Anayesafirisha ni huyu mtu wa bodaboda.
Kuna bodaboda riders 114 wamepata elimu, wamepata vifaa, wanabeba sampuli kwenye vifaa ambavyo ni vimeandaliwa na vimepitishwa na Wizara ya Afya vya kubebea sampuli ili kwa usafi na kuhakikisha kwamba havitawaletea madhara.
Kuna wakati mazingira yanaweza kunibana kwamba kwa wakati huu nilikuwa nahitaji kuendelea kuzisaka sampuli labda. Sasa hizi sampuli siwezi kuendelea kuzunguka nazo, nitoke nazo hapa naenda Mbuza, niende nazo kule. Inabidi nampigia boda rider simu. Namwambia ndugu yangu niko sehemu fulani, nimepata sampuli kadhaa. Boda riders anakuja, wakati yeye kazi yake ni kupeleka kule zile sampuli pamoja na fomu.
Hiyo ni ubunifu ambao tumeufanya na tunashukuru kwamba ni ubunifu ambao sasa hivi unaingia sasa kwenye mkakati wa serikali sasa wa matibabu na kupambana na kifua kikuu.